Tamasha la kila mwaka la Ndanda maarufu kama Ndanda Day limefanyika leo mkoani Mtwara, ambapo pamoja na mambo mengine kumepigwa mchezo wa kirafiki ulioshuhudia Ndanda wakipigwa goli 1-0 na Namungo FC. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo kamili.
Katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Namungo FC umepata kuonyesha wapenzi na mashabiki wa timu ya Ndanda Sports Club kikosi walichokuwa nacho katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo umemalizika Namungo akiwa mbabe dhidi ya mwenyeji wake Ndanda Sports Club.
Kwetu imekuwa ni kipimo kizuri, na isingependeza kama tungepata timu ambayo pengine tunaifunga magoli 4 tukaona tuko vizuri. Bora tufungwe ili tupate sehemu ya kujifunzia vizuri.
Timu wa timu hizo wamezungumzia mchezo huo, huku mwenyeji wao Ndanda Sports Club wanasema ni sehemu ya kutambua kila mchezaji namna ya kucheza.
Matokeo yaliyotokea leo ni kosa moja binafsi ambalo ni kawaida. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, watu tutaendelea kuyafanyia kazi.
Niseme tu Ndanda hawakufanya makosa kama ambayo mimi labda nimeona. Mwalimu atakuwa ameona makosa yao zaidi. Kwa hiyo naamini anaenda kujirekebisha kwa sababu anaingia kwenye ligi kuu.
Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.